Okay, habari yako? Bwana atukuzwe sana. Okay, kwa majina yangu naitwa Eliakim the King. Nataka niweze kuongea mambo kidogo kuhusu madhabahu ya Jehova na siku ya kumtolea Mungu dhabihu wakati wa kupatana kwenye hekalu. Nitaongea mambo haya kwa lugha ya Kiswahili, alafu tena nitaongea kwa lugha ya Kikuyu. Mungu akinisaidia, nataka niweze kuzungumza na wewe, nizungumze na wewe, wewe ambaye unanisikiza hapo, na ninataka niweze kusema hivi: makanisa nimefunga sasa, kile kimebaki ni watu wawe wanaenda kwa hekalu siku ya Thursday, na hekalu hilo si lingine, hekalu hilo ni hili ambalo niko ndani yake, kwa sababu hii si kanisa. Hii ambayo niko ndani yake siyo kanisa, hii ni hekalu, na hekalu hii inapatikana kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya chapter number 19 verse number 19. Ati pale Misri katikati patakuweko na hekalu lake Jehova lenye ishara na ushuhuda kwa Mungu. Sasa hekalu hilo ndilo linatawala dunia mzima. Hekalu hilo ndilo linamaliza Illuminati, shetani, devil worshiper, waganga na wachawi, dini zote za Romans na makanisa yote ya watu ya wanadamu. Hekalu hili ambalo niko ndani yake. Sasa hekalu hili ni hekalu ambalo liko na protocol zake, kwa sababu hii ndio inamaliza mijengo. Hii ndio jiwe lile lilionekana la kubonda manyumba yote ya mataifa. Kwa hivyo ni hapa kwenye hekalu hili, na kwenye hekalu hili basi ndipo mwana wa Adamu, son of man apo. Kwenye hekalu hili ndilo kuna sauti yake Jehova, ndipo Mungu anaongelesha mataifa, anaongelesha dunia mzima, akiwapiga wale wamekataa kumrudia Mungu, anawamaliza. Wale wanamrudia Mungu, naye Jehova anawahifadhi hai na anawatendea miujiza. Kwa majina yangu ninaitwa Eliakim the King of King. Nimekuwa nikitoa prophecy za vita, nimekuwa nikiipiga dunia, na mahali nimefikisha dunia saa hii, nimekausha maji za bahari. Nafikiri unakumbuka nikisema ninakausha maji za bahari, nazikausha maji za bahari zikauke, merikebu zikae kwa matope. Hiyo ndio ile nilisema, na sasa imeshafanyika hivyo. Sasa ni kuchoma, nachoma Europe, nachoma America, nachoma Korea, nachoma China, nachoma Africa, nachoma Asia, nachoma everywhere. Moto wangu na Mungu auzimwi na mwanadamu, na mwanadamu ukitaka kuzima unakufa. Vifaa zako zinachomeka, ndege zinachomeka, merikebu zinachomeka, gari ya moshi zinachomeka, malori zinachomeka, magari zinachomeka, faili zako zinachomeka, everything lazima ichomeke. Naitwa Eliakim the King, the ruler of the whole world. I'm born in a village, a small village, the name called Korogocho, Dandora, Nairobi, Kenya. I'm here. Kwa hivyo nataka kutangaza niseme ya kwamba nataka niguzie tu kitu kidogo hapa, ndio watu waanze kupractice mambo haya. Hii mambo ninaongea hapa, wewe unaisikia, uanze kupractice. Nataka kuongea kuhusu vile maandiko inavyosema kwenye kitabu cha Isaya, nao watakuwa wanakusanyika wafalme na watu wa nchi hiyo, watakuwa wanakusanyika vikundi vikundi, wanaenda kwa yule King of King, wanampelekea zawadi, Wanampelekea matoleo ile inafaa kutolewa Mungu, wanampelekea matoleo ile inafaa kutolewa kwenye hekalu. Nataka kwa leo tu nikufundishe kidogo ndio uanze kupractice hiyo. Juu kama utaanza kupractice hiyo, basi kutakuwa na neema si ya kawaida. Lakini wale ambao si chosen one, wale ambao si wa ufalme, hao ninajua hawataweza, kwa sababu watakuwa na roho ngumu, hawatatoa, watakufa tu. Lakini chosen one, na kuongeresha hekalu si lingine ni hili. Na ningetaka nikupatie program kidogo tu na kuguzia leo kidogo tu, si sana, na kuguzia a smallest ndio uweze kujua. Na kuna kitu mmoja ningetaka tu. Okay. Kwa hivyo sasa ile kitu ningetaka kukueleza vizuri ushike ni hiyo ya kwamba madhabahu yake Jehova, madhabahu yake Jehova tayari iko Afrika, tayari iko Afrika. Na kulingana na kitabu cha Isaya 19:19, hiyo ndio ile madhabahu itakayookoa dunia mzima. Watu wanapomlilia Jehova, naye Mungu atawatumia msaidizi, naye atawasaidia na atawalinda. Ningetaka niwaambie jambo moja. Hekalu hili kutakuwa na mwezi mzima, 1 month. Huo ni mwaka wa kwenda hekalu. 1 month ni mwaka wa kwenda hekalu. Na hiyo 1 month itakuwa ni mwaka na mwezi, itakuwa ni mwezi wa kuprepare vitu za Mungu. Kwa sababu kila mwaka mtu yeyote yuko dunia mzima, kila mtu ako na pumzi na mwenye amefanikiwa kuingia kwa ufalme huu wa miaka 1000, ni lazima kila mtu, kila mtu, kila mtu ni lazima awe anakuja mwaka siku moja ama safari moja kwa hii hekalu. Na hili ni hekalu ambalo hekalu main kubwa, headquarter center, iko hapa Kenya, upande wa Nyandarua, mahali kunaitwa Aberdare. Hapo ndipo kuna hekalu la Jehova, na tutakuwa tunapatana pale every day. Wale watakao kuwa wameteuliwa na Jehova wawe kwenye hekalu hilo, lakini watu wa kawaida watakuwa wanaenda pale siku moja kwa mwaka. Hiyo ni lazima ukanyangishe miguu yako wapi? Pale. Lakini siku za Thursdays kutakuwa na hekalu kila nchi dunia mzima, kutakuwa na hekalu kila nchi. Kutakuwa na mahali tumejenga, kutakuwa na viwanja tumejenga, watu watakuwa na miminika pale. Dunia mzima, kila nchi itakuwa na hekalu hizi, ambalo hekalu hizi zitakuwa zinakontroliwa na hekalu ile iko hapa Aberdare. Wakati niko Thursday Aberdare, mitambo yote ya television, social media zote, radio zote zinadivertiwa. Tutakuwa na system ya kudivert mpaka hiyo social media yako. Tutakuwa na mtambo, tunashika YouTube yote, tunashika Facebook zote, tunashika TikTok zote, tunaziingiza na mitambo mingine mingi, tutazindua ingine mingi. Hiyo siku ya ibada mitambo yote itakuwa inaelekea kwa hekalu. Kile kinaendelea kwa hekalu ndicho watu wote wana practice ama wanafanya the whole world. Hakuna ti ile hekalu iko pale nchi ile ama iko nchi ile, wale waongee zao na wale zao. Hapana, ni kile kinatoka huku. Kutakuwa na matelevisheni huko na maspeakers. Sasa wakati nimesimama Wakati ninaongea ama wakati ninaabudu ama wakati tuna worship ama wakati tuna praise, wakati tunamshangilia Jehova, nyinyi nyote dunia mzima mahali muko, kwa ile hekalu muko, kwa madhabahu ile muko, matelevisheni ziko hapa na maspeakers. Kwa hivyo zote, mitambo yote iko hapa headquarter Nyandarua, Aberdare. Kama ni kusifu, tunasifu zote dunia mzima. Kama ni kuworship, tuna worship zote dunia mzima. Kama ni mimi kuwaongeresha, na waongeresha dunia mzima. Hiyo ni siku ya Thursday. Siku ya Thursday ni siku ya Mungu. Hakutakuwa na mambo mingi, nitafunga mambo yote. Iwe tu ni siku ya kumwabudu Jehova. Na yule ambaye hata kanyaga kwa hekalu siku ya Thursday, kutakuwa na ile kitu nitaachilia kisirani. Kuna kisirani tu nitaachilia tu. Kwa hivyo nitahakikisha kila mmoja ameingia kwa hekalu siku ya Thursday. Ndio siku kuu ya kumwabudu Jehova. Amen. Niingie upande wa matoleo. Upande nayo ya matoleo, wale wako na mashamba, wale wamelima, wakulima, kutoka mwezi wa 3 tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15, hapa katikati kuna siku 30. Hiyo ni 30 days. Kutoka mwezi wa 3 tarehe 15 kwenda hivyo mpaka tarehe 15 mwezi wa 4, kuna siku 30 hapa katikati. Hizi siku 30 hizi ndizo siku za wewe mkulima kujiandaa makabeji yako, miwa yako, maharagwe yako, mahindi yako, mandizi yako, kulingana na kile unalima, kulingana na kile unalima, kulingana na kile unalima. Utakuwa ukilima unahesabu, kama ni gunia ya mahindi unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ya 10 unarusha pande hii, hizi zako 9 unarusha pande hiyo. Kama ni cabbage vile vile, cabbage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya 9, hiyo unarusha pande hiyo, ni yako. Ya 10 unarusha pande hii, ni ya Mungu hiyo. Kama ni miwa unahesabu pisi moja moja, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, unaweka hapo, hiyo ni yako. 10 hiyo unaweka pande hii ingine, hiyo ni ya Mungu. Wakulima wote, kama umelima ng'ombe unahesabu ng'ombe, unahesabu ng'ombe. Zile ng'ombe zimezaliwa mwaka huo. Kama ulikuwa na ng'ombe 100 na hizi ng'ombe 100 zimezaa ng'ombe 100 ingine moja. Sasa uko na ng'ombe mia ngapi? 2. Wachana na zile ng'ombe za kitambo, hizi zimezaliwa hutu tudama hutu, hizi yenye unajua hii imezaliwa mwaka huu na hujaitolea fungu la 10 la hekalu la Jehova. Utakuwa unaenda kwako kwa ng'ombe unakusanya zote zile za kitambo unaziweka kando, hizi zimezaliwa hiyo mwaka unazikusanya zote, unazihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, hizo ni zako. Ya 10 unaweka kando. Hii mambo utakuwa unafanya mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, every month, every March per year. Ukisha hesabu kama ni mbuzi zile zimezaliwa zenye hazijatolewa dhabihu ya Mungu, unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, hizo ni zako. Ya 10 unaweka pande hii, ni ya Mungu. Sasa kutoka tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15, hapa katikati unachagua siku moja, hizo maembe yako, hizo mahindi zako zenye ulipatiana kwa Mungu, unaenda kwa hekalu kwa nchi ile uko, unaenda kwa hekalu kwa nchi ile iko, unaenda unaziingisha hapo kwa hekalu, Wale watu wako hapo kwa hekalu wanazichukua, wanaziweka kwa ghala la hekalu, na jina lako na kile umelete kinaapia kwa computers zetu, inajulikana wewe ulilete hii na hii na hii, majina yako, data yako itakuwa pale, tutakuwa nayo. Sasa hiyo ndio matoleo ya kila mwaka. Kila mwaka kuna matoleo special. Kila mwaka kuna matoleo special. Zile mbuzi zote zimezaliwa mwaka huo, unahesabu 1 to 9. Ya 9 kando, ya 10 hiyo ni ya Mungu. Unaziweka tu hapo ukijua hizi ni za Mungu. Kama uko na mbuzi 1000, mbuzi 100 ni za Mungu hizo. Sasa kwa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe mwezi wa 3 mpaka tarehe 15 mwezi wa 4, hapa katikati tunatafuta siku moja, unapeleka kwa hekalu lile liko karibu na wewe kwa hiyo nchi, unalikabidhi dhabihu lako kwa Jehova. Nazo hizo vitu zote zikiwa pale kwa hekalu, yule kuhani in charge wa hilo hekalu anachukua matoleo yako na unawekwa kwa record, na record yako ina reflect mpaka hapa Aberdare, Kenya, Afrika, jina yako na kile umetoa. Sasa watu watakuwa wanakuja kusherehekea na kumtukuza Mungu na kuachilia matoleo yao kwa Jehova kuanzia mwezi wa 3 tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15. Hapa katikati ndipo unapeana matoleo yako kwa Mungu. Kila mtu, kila mtu. Kama unafanya kazi na hii kazi unapata faida, unaweza kuwa wewe ni mtu unauza vitu fulani fulani, unapata faida ama umeandikwa, mshahara yako ya mwezi ama zile pesa umeingiza kwa mwezi, utakuwa unakusanya, unatoa za stock, unaona faida yako, umebakisha pesa ngapi faida. Kama stock yako ni ya 200,000 na kwa mwezi huo umepata faida ya 100,000, unachukua cash ya 200 unaweka kando, alafu unachukua cash ya 100 ambayo ni faida ile umepata mwezi huo. Sasa hii unachukua 10%, kifungu cha 10. Although ninaongezea iwe kifungu cha 20 kwa sababu tunajenga barabara, tunaingisha maji, tunaweka sewage na mambo yale mengine, tunanunua ndege, tunanunua magari, tunajenga hekalu, yani. Na kwa sababu hakuna income nyingine, ufalme huu wa miaka 1000 unagojea isipokuwa hii fungu lako la 10. Sasa nitaliongezea mimi Eliakim the King ifike fungu la 20. Kwa hivyo utakuwa unatoa fungu la 20, pesa taslim fungu la 20. Sasa kama biashara yako ilikuwa ni 200,000, unachukua 200,000 unaweka kando. Hii 200,000 wakati umetoa, hiyo ni ya stock. Umebakisha pesa ngapi ambazo ndizo faida? 100,000. 100,000 unachukua fungu la 10 unapeana kwa hekalu kila mwezi. Tutakuwa na namba zetu hapo za bank, tutakuwa na namba za M-Pesa, tutakuwa na namba zote, kwa sababu hekalu la Jehova ni lazima liwe na chakula na liwe na dhahabu na liwe na fedha na liwe na silver na mawe ile ya bei kali. Nasema hekalu la Jehova. Na kwa sababu hii ni heavenly government yenye inatawala dunia mzima. Sasa sijui kama utanielewa vile nasema, lakini maneno haya uyanukuu mahali, kwa sababu siku ikifika utakumbuka vile nilivyokuambia, kwa sababu iko hapa mlangoni tu, siku hiyo iingie. Kwa hivyo wale mmeandikwa mwisho wa mwezi ama mnafanya biashara cash, mtakuwa mnatoa every month, every month, every month. Wale mtaweza kutoa every week mnatoa.
Kulingana na makazi yako na mapato yako. Kama wiki hiyo umeingiza 10,000, unachukua 1000 hiyo una send kwa zile namba, ama unalete kwa hekalu. Tutakuwa na mahali sadaka na madhabihu hizo zitakuwa zinawekwa hapo. Wewe weka tu, ambia Mungu nimelete yangu, ukitaka kwenda uende, kwa sababu itakuwa ni wakati wa kuhona the king na yule aliyemtuma. Na kwa sababu saa hii niko kwa vita, napiga dunia sasa, nipige dunia niimalize, iwe confused yote. Nitarudi pale nyuma, nianze kupanda mambo mapya, kutengeneza dunia tena, kutabiri mambo mazuri, kutabiri maji, kutabiri mifugo, kutabiri, yes, zinatokea. Kwa hivyo kutakuwa na pesa na hakutakuwa na maskini. Na kwa sababu tunahitaji barabara, tunahitaji mambo yale mengine, tunahitaji stima na nini, hakuna kodi itakuwa inachukuliwa kupitia unga. Hakuna. Hakuna KRA wataenda kuchunguza unga, kuchunguza mafuta, no. Kama mumefinywa saa hii kupitia kodi, mafuta kodi, unga kodi, mchele kodi, sasa kwa ufalme wa Mungu hakutakuwa hivyo. Kila kitu kitakuwa ni code res, no KRA ya kuchukua Kenya Revenue ama World Revenue. Hakutakuwa na hiyo, lakini kutakuwa na 10% ambao nitaongezea 10% ingine ikuje 20%. Tuseme for example, siku ya leo umeandikwa shilingi 100,000, ukitolewa SHA, utolewe sijui NHIF, utolewe sijui CFF, CNN, utolewe sijui ingine inaitwa sijui insurance cover, utolewe sijui meno cover, sijui whatever. Unaona umebaki na shilingi 70,000, 30,000 hiyo imeenda na government. Nayo hii 70 ukienda kuweka mafuta ya petroli unapata kuna 50 hapo, lita moja kuna 50 ya government. Kwa hivyo lita moja umetoa kodi ya 50,000, 50 shillings, sorry. Hata nakwambia sorry ya nini? Si sorry. Ukienda kununua mkate, kama mkate ni 60 bob, unapata 20 bob ni ya government. Kwa hivyo mkate inafaa kutoka 40. Mafuta kama ni 120, 50 ni ya government. Kwa hivyo unafaa kununua mafuta 70. Sasa kwa government hii yangu ya dunia mzima, kama mkate bila kodi ya serikali unafaa kutoka shilingi 70, mkate utakuwa unatoka 70. Hakuna kuenda juu na hakuna kuteremka, ni fixed milele. Kwa sababu gani? Nina nguvu ya kuleta mvua, nina nguvu ya kuleta kila kitu. Muwe tu matajiri, mulime, mkae na pesa. Na hakuna kufa, hakuna kushikwa, kushikashikwa, hakuna majera, hakuna nini, yote namaliza. Sasa hapa ni ufalme wa Mungu, msherehekee ufalme wa Mungu hapa. Mkule, mkunywe, muwe na raha ya Mungu. Kwa sababu maandiko inasema nyakati zile zitakuwa ni nyakati za raha sana. Zitakuwa ni nyakati nzuri za raha. Ni maandiko inasema hivyo. Na hapo ndipo kutakujia wanawake 7 ambao ni raha tupu. Kwa hivyo vile Waislamu wanaambianga ukijitoa muhanga utapata wanawake 7, si uongo, ni ukweli. Wachana romance vile ilikudanganya. Nisikize mimi, kwa sababu dunia ni yangu, iko kwa mikono yangu, wewe ni wangu, kwa mikono yangu. Mimi ndio controller wa the whole world, the king of king and lord of lords. Kama hauamini, Google hapo tu, ama uende TikTok Fire TV Kenya uone niliweka hapo lini. Nikasema ninakausha bahari na merikebu zikwame kwa matope juu hakutakuwa na mabahari. Alafu sache kwa Google bahari ziko aje ama zimekauka, uone tumerikebu tumesimama tu, tuge tumeanguka vile tu niliongea. Hiyo ndio ukingiri yangu inaonekania hapo. Sasa ukingiri yangu inakujia hapo kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anaweza pindua hiyo. Hakuna rais yeyote duniani anaweza pindua hiyo isipokuwa mimi na Jehova. Only that. Sasa mimi ni king of all kings, Mimi ni Lord of all lords wa hapa duniani. Sasa mimi ndiye King of King and Lord of Lord, mkubwa yenu ni mimi, Eliakim the King. Okay, sitaki nikuelezee sana usije ukachoka. Sasa kama mkate inafaa kutoka 70 itakuwa ni 70. Hii kodi ya juu tunakuondolea. Tuseme unalipwa 100,000, nirudie yale maneno nilikuwa naelezea hapa. 70 imeenda na government, SHA, whatever, insurance na bla bla. Umebaki na 70. Ukinunua mkate, mafuta ya gari, mafuta ya taa, ununue kiti, ununue Royco, ununue nini, unapata 30 ingine imeenda hapo. Sasa ile 30 kwa 100, kwa toa 30 ikaenda kwa government, utoe 30 ingine, unabaki na gapi? 40. Angalia hapa. Sasa faida yako ya 1 month ni 40. Sasa kuliko hiyo, wewe utakuwa tu kwa hiyo 100 yako unatoa 20% inaenda kwa hekalu la Jehova, unabaki na 80%. Hiyo ndio namaanisha, kwa sababu ukitoa fungu lako la 20, la kumi kumi, la 20, itanisaidia kulanisha government ya dunia mzima, economy nitengeneze. Shilingi ni moja, kama ni dola ni moja, Kenya dola moja, one God, one religious, Mungu moja, dini moja, imani moja, economy moja, king mmoja, siku ni moja ibada, neno ni moja tu, kumwabudu Jehova. Hiyo ndio one world order hiyo. Wachana hii wazungu wanataka kuchukua mlango ya nyuma na waua wote, na tuma hewa tu kwa anga, wakufe tu, waumwe na tumbo wakufe, na wakufe wakiwa viwete na vipofu. Usicheze na mimi. Sasa one world order inakuja na mimi the Eliakim, na ndio maana unajua sasa umenizoea kusema nimeachilia moto, nimeachilia mafuriko, nimeachilia vifo, nimeachilia hiyo. Natafuta tu that ndio, kwa sababu siwezi anza na utawala, naanza na vita, niwapige nibomoe ufalme wa shetani, na sahi wa karibu kuisha, lakini bado niko na mambo mazuri ya kupanga dunia. Sasa wewe hautakuwa unatoa 60%, utakuwa unatoa 20%. Juu ukitoa zile za SHA na bla bla ni 30% inaenda kwa government. Nijenge mabarabara, maji na boho na whatever. Alafu ukienda kununua vitu unaporo zingine 30,000. Na ile 30,000 hiyo si 60,000, unabaki na 40,000. Sasa hiyo ndio jasho yako ya one month. Sasa mimi kwa government yangu ya Kingly Anointing, Kingly government, heavenly government, government ya Mungu ya 1000 years, hiyo nitakutawala wewe na watoto wako, mifugo yako, wanyama wako na shamba, everything yako. Mimi sitataka mambo mingi kwako, only 20% ya pesa zile unapata, 20% only. Okay. Wale mnatoanga tithe, kama unapewa 100,000, that inaenda kwa insurance hizo, that inaenda kwa kodi ya unga na mchele na kila kitu, hiyo ni 60, unabaki na 40. Alafu kwa hii 100 ulikuwa umetoa 10%, 10,000. Kwa hivyo ni 10,000 ya Mungu, 30 ya government, 30 ya chakula, kodi, unabaki na ngapi? Na 30. 70 inaenda hivyo, unabaki na 30. Kwa my government, heavenly kingdom, utabaki na 80, kwa sababu saa hii 50% yako inapotea tu. Sasa hii 50 nitakurudishia kwa mfuko yako. Mimi nataka tu 20. Niwajengee mabarabara, niwawekee lami, niwajengee madaraja, niwawekee maji, niwawekee sewage. Nitengeneze dunia ikuwe very smart. Dunia yenye haina makelele. Hakuna ufalme wa kubishana, hakuna kufinyilia raia. Wote wanakaa kama wamefurahia kwa sababu ni wakati wao. I'm the Christ, niweze kutawala milele na milele na milele dunia hii. Kwa hivyo nitaendelea nikikufundisha yale mambo yanakuja. Tarajia haya.
Kwa hivyo wale ambao mnalima, wakulima, utakuwa unachukua magunia yako 9 ya 10, hiyo ni ya Mungu. Kama ni mifugo, unahesabu 9 ya 10, hiyo ni ya Mungu. Mwezi wa 3 tarehe 15 ndio milango ya kuleta vitu za Mungu kwa hekalu, kwa sababu ni dunia mzima na watu ni wengi. Ndio maana nimepeana 30 days kutoka mwezi wa kumi, mwezi wa tatu, mwezi wa kumi, mwezi wa tatu tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15. Alafu tarehe, sikiza, tarehe 31 mwezi wa 3 itakuwa ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwangu, my birthday, na itakuwa ni siku kuu ya dunia mzima. Tunashinda tukikula, tukimshukuru Jehova, tukisherehekea birthday, na ni siku kuu yangu dunia mzima. Mtakuwa mnasherehekea birthday yangu dunia mzima. Alafu tunalala kwa hekalu that day. After kula na kunywa, tunaenda kwa hekalu, tunamshifu Jehova, tunamshukuru, tunakaribisha a new year. Tarehe 1 mwezi wa 4 ni mwaka mpya dunia mzima. Natoa order hiyo, ni mwaka mpya. Kwa hivyo mwaka mpya nayo itakuwa tena ni sherehe, kukula tu mambuzi na mang'ombe na kusherehekea tu, new month, new year. Kwa hivyo wale mtaweza kuja kwa hekalu wakati huo mtakuja, wale hamtaweza muende zile hekalu ziko kwenyu, kwa sababu nitawajengea hekalu nyingi sana. Kila taifa kutakuwa na hekalu. Kama nitumie taifa la Kenya for example, Nairobi kutakuwa na hekalu, Mombasa kutakuwa na hekalu, Kisumu kutakuwa na hekalu, Murang'a kutakuwa na hekalu, Kajiado kutakuwa na hekalu. Ndio watu wa hiyo county wanaingia kwa ile hekalu, kwa sababu nikisema nyote mkuje Nairobi itajaa. Sasa kutakuwa na hizo, lakini nyimbo ni zile tunaimba wapi? Hekalu kuu la Aberdare. Sasa kile kinatoka Aberdare ndicho kinawafikia mahali muko. Kama tunaimba hapa hii wimbo na nyinyi pale juu kuna ma speakers na communication na ma TV kubwa kubwa mnatuona, tutakuwa tunaimba pamoja. Wale wakiimba hapa na nyinyi mko Mombasa tunaimba pamoja, Tanzania tunaimba pamoja, America Boston tunaimba pamoja, China tunaimba pamoja, South Africa pamoja tu, kwa sababu tutakuwa na matelevision, tutakuwa na ma TV kubwa na tutakuwa na network ya kutosha, television ya kupeperusha kila mahali. Siku hiyo hakuna kwenda kazi, watu wote wako ndani ya hekalu. Na yule hatakuwa anaenda ndani ya hekalu, kuna adhabu nitaachilia, itakuwa inakubeba kama mkokoteni ama hurubaro. Kwa hivyo mambo haya nimesema nikueleze kwa sababu kuna watu wengi hawajajua. Nasemanga mimi ni king kwa nini? Kwani mimi ni king wa vita tu? Ni vile Biblia inasema nikija nitapigana kwanza ndio nichukue ufalme wa dunia yote. Nimshike shetani, nimweke kuzimu miaka 1000. Kwa sababu malaika Mikaeli tu ni mimi tu. Na ndio maana niko na hii nguo. Mikaeli ndiye huenda, ndiye hutangulia mapopote tu, na mtuma tu anafanya ile anafanya, alafu anarudi kunipa ripoti. Amen. Sasa nisikize. Hakutakuwa kukula fungu la 10. Ukikula kuna adhabu yake kali. Kwa hivyo watu wote watakuwa ni waaminifu kwa kufungu, kwa 20% ya Jehova. Mwezi wa 3 ndio siku ya kukusanya dhabihu zako zote za mwaka, unaleta kwa hekalu lile liko karibu na wewe, unazipeana hapo kwa kuhani hao, alafu wanawegisha jina lako hapo, lina reflect hapa Aberdare kwenye madhabahu ya Jehova kuu kubwa hapa. Sasa hii nimekuprepare mapema ndio uandae na utengeneze ushirika wako na Mungu. Ushirika wako na Mungu utapatikana hasa kwa matoleo yako ya 20% Na matoleo ya 10% ya mifugo, mahindi, mimea yako, na hiyo yote inafanyika mwezi wa 3 tarehe 15 hadi mwezi wa 4 tarehe 15. Matoleo ya dunia mzima itakuwa inafurika kwa hekalu la Jehova hiyo mwezi mzima. Kwa hivyo anza mapema tu, anza mapema kuleta zawadi zako kwa King of King. Uone this man, this anointing, uione na wewe mambo yako itaanza kwenda vizuri. Hautakufa, utaingia kwa ufalme wa Mungu. Mungu akitaka kuua watu, wewe hata kuua, kwa sababu unaona the king, unaona the king. Hizi chakula umelete, hizi chakula umelete, zikishaingia kwenye hekalu la Jehova zitakuwa tu zinarudi kwenyu tu, tunazigawagawa, tunazigawagawa, tunapeana hizo, tunapeana. Kuna zile tunapea wanyama, kuna zile tunapea watu, kwa sababu hizo zimegawa hivyo. Ni chakula kikuliwe na watu wa hekalu na ikuliwe na watu wa nchi hiyo ama wa dunia hiyo pamoja na wanyama, na government yangu iko hivyo. Kwa hivyo usidhani tu mimi huwa ndo naongea mambo. Ni vile tu niko na mambo mingi sana, kwa sababu hii dunia lazima nitaipanga upya, nipange upya, kila mtu apate shamba lake, kila mtu apate gari lake, kila mtu apate nyumba yake, kila mtu apate haki yake, na kila mtu awe kazi, awe busy, na kila mtu awe ana travel popote anapoenda. Kwa government ya yangu nitaondoa visa, hakutakuwa na visa. Bora uwe tu na ID ya mahali ulizaliwa, tuingize kwa digital. Nitapeana tu ID tupya. Ka ID kale nitakupea, kana gari yako, kana nyumba yako, kana shamba yako, kana jina yako, kana watoto yako umezaa wangapi, ama una familia watoto wangapi, bibi yako ni yupi, bwana yako ni yupi. Kakadi kamoja tu, hakutakuwa mara uko na hii kadi, uko na ile, sijui nini, ni moja tu kama ATM. Hiyo tukiship tu, tukiswipe, inatoa details zako zote. Sasa hii ndio utakuwa na swipe kulipa ndege. Ndege utajilipia. Kama unataka kwenda Amerika, hakuna visa. We ni bora uwe na pesa, uende pale Jomo Kenyatta una swipe. Hiyo pesa unalipa ndege, unaambiwa utaenda masaa gani ama utaenda kesho, kwa sababu although tutakuwa na madege mingi, kwa sababu watu watakuwa wanasafiri sana dunia hii kuijua na kuitembelea everywhere, all over. Kwa hivyo utakuwa tu na kadi moja ndio inakusimamia maisha yako yote, ina kila kitu hapo. Hii mwezi mmoja watu watakuwa wanafurika hapa Kenya, upande wa Aberdare kwenye madhabahu kubwa hapa. Wafalme watakuwa wanakuja kila mwaka, na ni hiyo mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 hapo. Lakini tarehe 31 ndio sherehe kubwa sana. Tarehe 30 ni maandalizi, ni maandalizi ya tarehe 31 na tarehe 1. Kwa hivyo watu watakuwa wanakuja kwa wingi sana Kenya. Hata sioni hii mashamba ya Kenya ikijengwa manyumba za ghorofa, sioni watu wakitoshea. Kuna uwezekano sana Kenya kusiwe na mashamba, kuwe na manyumba tu za magorofa tu, mahoteli, ma 5 star, ma guest house. Na hizi guest house zote zitakuwa inakontroliwa na my government. Kama kuna watu wanatoka Amerika milioni 1 this week, 7 days, tunawagawagawa. Kama kuna rumu moja yako, guest yako moja ameenda, inatuonyesha iko vacant. Sisi ndio tunakulipishia hiyo nyumba yako, na sisi ndio tunakupea mgeni mwenye atalala hapo na siku zile tatakaa hapo. Pesa yako tunaigiza kwa akaunti yako ya bank, ina reflect kwa simu yako na kwa kadi yako. Kwa hivyo hakuna kujichosha wewe. Wewe jenga tu manyumba, hiyo data yako tutakuwa nayo. Sasa hiyo ndio ufalme, naipanga tu.
Nikigawa mashamba, nitajengea watu manyumba free, nitawapea mimea ya kupanda free. Hakutakuwa na fertilizer kwa sababu nitabariki mchanga na mchanga itakuwa inatoa mazao kamili ile inafaa. Kwa hivyo programu iko hivyo, niko na mambo mingi sana. Sasa hii ni kuanza kupanga ufalme vile kutakuwa. Shamba itakuwa, maji itakuwa, stima itakuwa, kutakuwa na mimea, nyumba, gari. Hivyo nimepanga hiyo yote, niko nayo. Jehova ameshanipea. Lakini singekupea hiyo kwanza kabla sijatakaza dunia na kuipiga na kuiumba tena. Sasa haya nakuambia ni after kushika shetani. Tumweke wapi? Shimo la giza. Lakini practice mapema ndio hekalu hili lipate pesa, lipate mambo ya maendeleo, na tuanze kuwa na movement ya kumtukuza Mungu. 20% yako ukipeleka kanisani, hiyo nishafunga makanisa hiyo, hata ni laana unajichukulia huko. Ukitoa pesa zako uweke kwa kanisa lolote, unapokea laana na unaweza pata kifo chako, kwa sababu Mungu anaweza kukuua, kwa sababu sio time ya makanisa, ni time ya hekalu la Jehova. Ili hekalu la Jehova hili ndilo hekalu lile unafaa kutoa 20% yako ya pesa na mifugo yako na mahindi na maharagwe na nini. Mwezi wa tatu unaleta kwa hili hekalu. Kwa sababu naweza enda sana nisahau namba ya kucommunicate ama namba ya kuweka 20% yako. Hiyo yote nimeelezea hapa. Anza mapema, ni 0722 680 533. Ukianza mapema kupractice hivyo, unatuma tithe yako ya 20%. Uanze tu hivyo na sadaka yako ya kujitakia, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu, na ujitrain na ujipe adabu mwenyewe. Kutuma hiyo pesa yako inaingia kwa hekalu, tunaweka kwa kompyuta zetu na kwa vitabu zetu. Sasa tukikuandika pale wewe kila wiki, kila mwezi, na uwe mwaminifu, hii mambo ninaongea ya kumaliza dunia na kuua watu, Bwana atakuhepesha, atakuondolea kwa hiyo, ataondoa watoto wako kwa hiyo kifo, kwa sababu wewe ni mmoja wa hekalu la Jehova na umekuwa mwaminifu, unatoa fungu lako la 20 kwenye hekalu hili. Na mambo haya ninaongea na nataka uweze kuyashika vizuri, yatakusaidia sana. Hakuna kuzeeka, hautazeeka tena, meno haitang'oka, hautaumwa na tumbo tena. Utakaa 1000 years plus hiyo yako umekaa hapa duniani. I'm telling you the truth. Kwa hivyo lazima utengeneze urafiki na madhabahu hii, lazima utengeneze urafiki na hekalu hili, kwa sababu ni hekalu la Jehova. Hekalu hili ni hekalu Jehova anatembea, ni lake. Kwa hivyo lazima hekalu likujue, lazima utimize yale yako kwenye hekalu, lazima ukae kama mpango wa hekalu hilo, lazima ukae vile hekalu linataka, ndio muwe urafiki na hekalu, likuondolee kifo, likuondolee magonjwa na visirani vikuondokee. Anza saa hii kutoa 20% yako. Mungu aone umetoa. Kuna malaika wako hapa wa kuondoa chochote ambacho kinakuandama, na hiyo matoleo ndio itakuwa inatolewa kwenye hekalu hili langu Bwana amenipea la nyakati za mwisho. Nafikiri tumeelewana hivyo. Na ndio maana unaona Mungu anabomoa falme, Mungu anachoma Asia na moto, Mungu anachoma Europe na moto, Mungu anachoma Amerika na moto, Mungu anachoma Afrika na moto, na zile mataifa zingine zinachomwa na Jehova. Yes, kuna locust zinakula chakula, kuna njaa saa hii, hakuna maji. Nimekausha borehole na nimebadilisha maji yenyu ya mfereji iwe damu, kama mtabahatika kuwa na maji. Kwa nini nafanya mambo haya? Nafanya mambo haya nikitia nguvu madhabahu yake Jehova. Hii amenipea hapa Nairobi, Kenya, lakini main altar iko Aberdare upande wa Nyandarua County.
Ukipractice mambo hayo mapema na uwe na urafiki na Mungu na malaika wake, roho wake na madhabahu, itakuwa inakutetea. Hekalu lake Jehova litakuwa linakutetea. Nami am the king, lazima nikae kama king. Ndio maana unaona niko na nini? Niko na fimbo ya chuma, kwa sababu imeandikwa pale Revelation 19:11, ukienda verse number 12 hapo 13, utaona huyu the King of King atakuwa anatawala watu na fimbo ya chuma. Kuna mchezo hapa? Na ndio maana unaona niko na pete za kifalme. Hizi pete zangu hizi ni Mungu aliniambia na akanionyesha. Hii ni red kama hii nguo yangu, nayo hii ingine ni red kama hii nguo yangu. Hizi ni pete za okingiri. Sasa nataka nitafute ama ninunue ile kofia ya king. Sasa ile kofia ya king, nikiwaongelesha nitakuwa nimevaa kofia hiyo ya king na nina pete za ufalme. Halo. Kwa hivyo nimeanza kutawala dunia, nimeanza kupiga dunia, nimeanza kurekebisha dunia, nimeanza kuponya dunia, nimeanza kazi ya Mungu rasmi. Yale mambo unaona yakitendeka hapa yanatendeka kwa sababu Kristo yuko na yeye ndiye King of King. Eliakim ni mimi. I'm here. I'm the Christ. Okay. Wale mnajua mnajua, na wale mnaelewa mnaelewa. Kwa hivyo mambo yote lazima itaenda kwa msingi wake Jehova, na kila kitu lazima kitaenda vizuri. Ujichunge sana, kwa sababu wakati huu ni wakati wa watu kufa, kwa sababu kuna 2/3 Jehova anaondoa, ibaki 1/3 iingie kwa ufalme wa miaka 1000. Nianze kufufua watu, nianze sasa kutenda miujiza mikubwa, na ninajua yes, it's a red. Angalia, unajua kuna watu watabaki na maswali. It's a red, red ndio hiyo red. Yes, hizi ni za ufalme. Sasa nimebaki ile kofia sasa, kwa sababu nimeanza kutawala. Ninatoa trouser, wamama mtakuwa mnavaa trouser, ninaitoa kwa system na ninatoa amri, haitakuwa inatengenezwa trouser yenyu. Hakutakuwa kunatengenezwa hizi manywele za peace marastas hizo. Hakutakuwa kunatengenezwa makucha ya kuongezea kwa wamama hiyo. Hakutakuwa na vitu kama hiyo. Nafunga hiyo. Kwa soko hakutakuwa, kwa manufacturer hakutakuwa, kwa factory hakutakuwa vitu kama hizo, kwa sababu ninaenda kutoa order, nisimamishe, niseme kampuni yeyote isitengeneze makucha ya wamama, kampuni yeyote isitengeneze manywele za wamama, kampuni yeyote isitengeneze nguo fupi ya wamama. Hizo tu ni vitu tu nianze kutawala sasa. Nimeanza kutawala tu, niseme, nitoe tu order, hiyo kampuni inafungwa. Ikitishana na mimi inafungwa, wakibishana na mimi inafungwa. Hiyo tu. Sasa hamutapata hizo makucha kwa sababu itakuwa zimepotea. Hamutapata matrousers wa mama, itakuwa imepotea. Hamutapata hizi marangiragi hizi zinakaa ni kama umekunywa damu ya jege. Hazitakuwa. Mmebarikiwa sana watu wa Kenya. Mungu awabariki sana. Hapa Kenya Jehova amewachagulia the King of King. Hapa Kenya ametoka Kristo yule mlikuwa mnangojea. Hapa Kenya ametokea nabii mkuu yule Musa. Hapa Kenya ametokea mshauri wa ajabu. Hapa Kenya ametokea chibukizi la Yese ambalo ndilo Eliakim the King, Peter Kimani wa Mirijoki Mena Macharia, chipukizi kutoka kwenye shina la Daudi. Nimeanza kutawala sasa. Kile nitakuwa nafunga kitakuwa kinafungwa mbinguni na hapa duniani. Kile nimefungua kitakuwa kinafunguliwa mbinguni na hapa duniani. Jichunge wewe na ukae na Mungu karibu.
Ujiangalie mienendo yako. Toa vitu za Mungu zile zinastahili kutolewa. Nimekuelezea mpango wa kutoa, kuzitoa, vile utatoa. Hiyo nimeshakuelezea. Sasa nikija kesho hapa sitakuja kukuelezea juu nishakuelezea. Nitakuja kukuletea jambo lingine lile linahusu ufalme wa miaka 1000. Nitakuletea jambo lingine lile linahusu ufalme wa Mungu wa miaka 1000. No death, no sickness, no poverty, no war, no worry. Itakuwa siku zote ni kumshukuru Jehova. Niachie hapo na niseme Bwana akubariki na akutende mambo mazuri. Toa 20% yako uanze mapema ndio upelekane na Mungu hivyo. Mbingu iwe inakujua, malaika wawe wanakujua, nami niwe ninakujua. Namba ya kutoa fungu lako la 10, la 20, popote ulipo, either uko majuu ama uko Nairobi Kenya ama uko Afrika, namba ni hii ya 0722 680 533. Namba hiyo uweke tithe zako hapo na sadaka zako hapo. Tithe ni 20%. Sadaka unaweza toa hata 1 million, unaweza toa hata 10 bob, unaweza toa 50, unaweza toa 100, unaweza toa 1000, unaweza toa 500, unaweza toa 2000, unaweza toa 50,000. Sasa hiyo sadaka ni yako ya kujitolea, vile unavyopenda Mungu kiasi gani. Hiyo mambo nimekuelezea hapa, sijakuelezea pale nyuma. Pale nyuma nimekupiga tu na kukuonyesha ni vita tu, lakini sasa nimekuelezea hii juu ndio itakuokoa, kwa sababu dunia hii inaenda kuyumbayumba na kuisha. Sasa Mungu atakuwa naona haya, na huyu huwa anatoa matoleo yake. We malaika usiguze hawa watoto, enda uwe wale. Usiguze huyu mama, enda uwe yule. Usiguze huyu baba, huyu mzee, enda uwe ule baba ama yule mzee. Huyu wachana na yeye, kwa sababu tayari ameanza kutumika na ameanza kutoa vitu zake kwa hekalu la Jehova. So hekalu itakutetea, mbingu itakutetea wakati wa shida, wakati wa hatari, wakati wako ukifika wa kuisha, hautaisha kwa sababu kuna matoleo zako zinakutetea, zinakutetea, zinakutetea. Yule mfalme ambaye hatakuwa akija kwangu kuniona mwaka safari moja, kwake hakutanyesha mvua. Sasa ikiwa niko na nguvu kama hiyo ya kusimamisha mvua nchi hiyo, ni wewe tu. Hebu toa matoleo yako kwa Jehova vile nimekufundisha, uanze kutoa hivyo bila kuibia Jehova, na wewe uone utaingia ufalme wa miaka 1000 ukiwa sawa na watoto wako. Hizo vitu zitakutetea kwa sababu unapea Mungu, unamkabidhi Jehova. Namba yangu ya M-Pesa ama ya simu ama ya communication, unaweza tuma message, unaweza tuma WhatsApp, ni 0722 680 533. Niseme hivi, nishakufundisha, nimekuibia siri hiyo, nimekuchanua, nimekuelekeza kwa Mungu wa kweli. Achukue sadaka zako, achukue fungu lako la 20, achukue mifugo yako kulingana na vile matoleo yako ilivyo. Uachilie tu kwa roho safi iende kwa Jehova, na wewe uone vile Jehova atakutendea makubwa. Nataka niwaachie hapo na niseme Bwana wabariki. Ninaitwa Eliakim, the King of King and the Lord of Lords. Lords, Lords. God bless you. Bye bye for now. Tupatane wakati huo mwingine ukiwa umebarikiwa. Thank you. God bless you.